Hivi Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wafue nguo zao. Haleluya, nitashuka katikati yao. Haleluya. Tunaona hili neno ni neno ambalo Mungu alizungumza na Musa kwamba wana wa Israeli wafanye maandalizi, wafue nguo zao. Okay. Hii ni lugha ya kiroho ambayo Mungu alikuwa ametumia kuzungumza. Alikuwa anamaanisha kitu gani? Alikuwa anamaanisha juu ya toba. Alikuwa anamaanisha juu ya kujitakasa. Alikuwa anamaanisha juu ya kujiweka tayari. Haleluya. Biblia inasema kwamba iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Haleluya. Kuna mazingira ambayo Mungu anatengenezewa ndipo anakaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libariki. Kwa hiyo yalikuwa ni maandalizi juu ya wana wa Israeli kwa ajili ya kujitakasa. Haleluya. Kwa ajili ya kujitakasa ili Mungu ashuke katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoonyeshwa kwenye ndoto unafua nguo, Mungu azungumzii nguo ambazo unavaa kila siku ufue. Mungu anazungumza na wewe juu ya toba, juu ya kujisafisha, juu ya kujiweka safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza. Unajua kuna ile ambayo mtu amezoea. Anasema Roho Mtakatifu kaa ndani yangu, kaa ndani yangu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Haleluya. Na kuna tofauti watu wanashindwa kuelewa. Kuna tofauti ya Roho Mtakatifu kukaa ndani. Haleluya. Hivyo ni vitu viwili tofauti na Roho Mtakatifu kukupasha tu habari. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na wewe lakini hayupo ndani yako. Roho Mtakatifu anaweza akakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mazingira ambayo yanafanya Mungu akae ndani ya mtu. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ambayo tunaona njia mojawapo kumwamini Yesu na kumpokea na kufanya toba ili akae ndani. Haleluya. Anapokaa ndani kazi zake utaziona. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndani ya mtu ana kazi nyingi. Roho Mtakatifu kazi mojawapo, anampasha mtu habari kwa mambo yaliyopo na kwa mambo yajayo. Anamfundisha mtu, anamkumbusha mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana kazi nyingi Roho Mtakatifu. Anaweza akamzuia mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yapo mazingira ambayo anafanya Roho wa Mungu akae ndani ya mtu.